Hakuna hata mmoja atakayeondoka hapa kama Joka hajapatikana. Nimesema nini? Hakuna hata mmoja atakayeondoka kama Joka hajapatikana.
Hajapatikana.
Sasa hivi utatuongoza mpaka huko ambako muona Joka anapotelea. Tunaenda kumtafuta Joka.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Tuko pamoja?
Haukunifuata wewe nyumbani. Aliyenifuata ni huyu. Sikuwepo chuo kipindi mnacholeta hizo issue zenu. Na Solo, naomba unirudishe nyumbani. Hawezi kuni, yaani kama lengo lako lilikuwa ni kunileta huko kwenye kifo. Endapo nitakapokufa mzimu wangu hautakuacha salama. Wewe na kizazi chako kitu cha kufuata. Na Solo, naomba unirudishe nyumbani.
Nana, hivi umechanganyikiwa?
Nimechanganyikiwa.
Tunawezaje kurudi nyumbani ikiwa mmoja kati yetu hayupo na amepotea kwa mazingira ambayo hayaeleweki? Jamani.
Unasema nini wewe? Nina kichaa. Mimi na kichaa. Yaani naongea kuhusu uhai wangu. Nazungumzia uhai wangu, unaniambia mimi na kichaa. Nina kichaa eh?
Bwana, sisi ni wanafunzi wa chuo cha ufundi. Tulikuwa tumepita hivi, tulikuwa tumesema mwenyekiti. Bana, tumekuvamia kundi kubwa. Tukasema jambazi wamekuja hapa. Mheshimiwa, naona tumekuvamia ghafla ghafla.
Naam.
Ndio unaweza ukajiuliza kina nani? Bana, sisi ni wanafunzi wa chuo cha ufundi.
Naam.
Umeona? Na tulikuwa tumependekeza kuja kufanya tuo. Kuna msitu mmoja huko wanaoita Ngomboloni.
Naam.
Ya, kwa hiyo baada ya kufika kwenye kijiji tukauliza kwa mwenyekiti, ndio tukawa tumeelekezwa hapa, ndio tukawa tufika kwa ajili ya utaratibu wa awali.
Ni kweli huo msitu upo, ila kabla yote sijaongea, kwanza nihitaji labda utambulisho wote wa kiserikali ambao mmefanya mpaka mfike hapa. Mmechukua hatua gani?
Okay, sawa. Utambulisho tunao na tumetumia mfumo wa PDF kwa sababu tushindwa kutembea na makaratasi. Ila sasa tumekuja nao kwa njia ya kidijitali, hatujaja na barua moja kwa moja, ila tunayo kwa mfumo wa PDF.
Naam.
Hii hapa.
Nimejiridhisha. Ni kweli huo msitu upo, lakini huo msitu una changamoto kubwa sana. Hapo nyuma ulitokea kulikuwa na mashaitani ambao walikuwa wanawaadhibu watu wanaenda kule. Yaani ukienda kule kupo rudi salama. Lakini badala ya maombi, waganga kienyeji wakaenda kufanya maombi yao huko, pia nao mapadri mashehe walienda kufanya maombi yao huko. Kwa utulivu uliopatikana sasa hivi. Yaani kuna baadhi ya vitu vimefanya kama utaenda kwenye msitu huo inabidi usiwe navyo. Mojawapo usiende na kioo. Lengine usiende masuala ya bangi, yaani hauhitaji uchafu katika msitu huo. Lengine hauruhusiwi kufanya zinaa, yaani kufanya mapenzi katika msitu huo. Na kwa hiyo kama utaweza kuzingatia vigezo hivyo, unaweza ukaelekea kwenye msitu huo. Ila kama haukuzingatia hayo, hautoweza kurudi salama katika msitu huo.
Sawa. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaweza tukaenda na tukatoka tukiwa salama.
Kwa kuzingatia masharti hayo.
Mimi na swali hapo. Mimi na swali mwenyekiti. Mwenyekiti Kikofia, samahani, mimi na swali hapo. Si unajua bwana sisi tumekuja wengi kwa kifupi. Na kama unavyojua kila mmoja ana akili zake. Na akili ni nywele, wengine wamenyoa wana vipara hapa. Unakosea jamani? Iko hivyo. Sisi bwana binadamu na hatujakamilika kwa kifupi. Ikatokea labda tumeteleza tu kwa bahati mbaya tukaomba samahani na kuaje
Unapotea, hautopona. Kwa sababu kama utafanya hiyo masuala ambayo yaliyokatazwa, unaweza ukapotea katika msitu huo na hautorudi salama.
Na utarudi salama.
Na hautopona, utarudi aliyakuwa ni maiti.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Ila muone makini kijana.
Nitajitahidi na uko ndani kienda huko nitaenda kuambia. Bwana mkitaka kujinyonga msipate tabu bwana kununua sumu ya panya, si kununua nini, nendeni tu huko mkishika tu kioo basi mmeenda.
Kindami. Kindami.
Mzee wangu tusamehe. Sawa? Kwa niaba ya wote, samani, unajua tunapokuwa kwenye changanyikeni ya watu kama hivi kunakuwa na majambo mengi mengi.
Sasa na nitazama sana huyu kijana, kuwa naye makini.
Sawa, tutajitahidi kuwa naye makini. Jamani, naomba tusikilizane, sawa?
Ndio.
Nadhani kila mmoja wetu hapa amesikia kitu ambacho kazungumza mheshimiwa hapa. Na sidhani kama kuna mtu ambaye ni mtoto mdogo hapa. Wote tuna akili timamu na tunaelewa nini tunakifanya.
Tari, kumbuka kuna vitu vimeumbwa. Nikiwa na maana ni ngumu kuzuilika. Je, utafanyaje?
Nadhani hapa hamna mtoto mdogo. Wote tuna akili timamu na tunaelewa nini tunakifanya. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo chochote kile ambacho tumeambiwa hakitakiwi kufanyika, basi naomba kisiende kufanyika. Tufanye ambacho kimetuleta na tuweze kurudi nyumbani salama. Familia zinatutegemea. Tuko pamoja jamani? Basi sawa. Shukrani mzee. Sasa tunapita na njia gani hapa?
Njia ya kuelekea huko ni hii huko.
Aha, tunatokea hapo moja kwa moja.
Mnaelekea hii huku ndo njia yenyewe. Kijana, ina maana hukuyazingatia niliyoongea? Nimekwambia ukivuta sigara utakuja upotee katika huo msitu. Hebu izime hiyo sigara. Kuwa makini na unalofanya. Utakuja upoteze maisha.
Mambo ajabu ujue. Mwenyewe sijamuelewa nini
Simuelewi ni mambo yake.
Yaani focus zetu lazima tutimize majambo yetu. Kwa hiyo tukishatimiza ndio itakuwa raha.
Yaani wewe ndio kwanza upo njiani unawaza ugali.
Huo mstari utembei tu.
Yuko wapi nyoka yenyewe?
Yuko wapi? Hem, kuwa serious basi.
Wenyewe vipi?
Sasa unaenda wapi? Mie kwa tafuta mti.
Mchwa ndo nakimbia mpaka kule.
Yaani mti ulikuwa mbali huu.
Hem, tuondokeni.
Umemuona au?
Oya, achaneni naye, maelezo yake anajitosheleza. Akasema kwamba amemuona ameshaondoka na ameshaondoka. Sisi tuondoke zetu bwana.
Hem, twendeni huko.
Huko kubumbwa huko.
Wewe itakuwa mawenge hao wanangu. Tuondoke wana.
Sio mawenge bwana.
Mwanangu, hii chuma lazima iende. Amina, amini kabisa ni hii chuma lazima iende. Sasa alinitenda kule town. Mimi nikaona kawaida, mimi nikazama studio nikalia. Unajua ile. Sema ngoja niwape kitu kidogo. Oya. Sikutambua utani hukumu kwa maamuzi yangu. Kisa unakula kwa jasho baada ya kuzaa kwa uchungu vya ndani ukakomba vyote, niliyashindwa majukumu yangu yote kwa yote. Tulikubaliana mwenzangu, mwogope Mungu. Nani mke nani mume sasa?
Subiri, subiri, subiri. Subiri kwanza.
Na malaya kaida yake lazima kukombe vitu vyote vya ndani.
Ndo kabisa. Ila na mimi pakulia si ndo hapo, sina sehemu nyingine ya kulia, lazima nizame studio. Si ndo kilio cha msanii?
Yeah.
Ya kabisa.
Nadhani tumepumzika jamani. Tumepumzika vya kutosha. Na kutokana na tayari muda ushaenda, basi akina dada watalala mule na sisi kina kaka tutalala hapa. Nadhani kwenye hilo hakutakuwa na mjadala wowote.
Hakuna kina dada tutalala humo.
Kiongozi, mimi na swali.
Ndio.
Umesema kwamba hawa kina dada watalala kule na sisi wanaume tutakuwepo huku. Kwa hiyo sisi hatuna usingizi.
Wewe ni mtu mzima, jua kujiongeza basi. Sawa?
Kiongozi vipi, kila mtu ana usingizi?
Nadhani kila mmoja anajua kuhusu White Flower, si ndio? Na kila mmoja picha yake anayo. Tuko pamoja? Basi kutakapokuwa kumekucha, ndo jambo la kwanza tutaanza, tutaondoka kwa pamoja kwa ajili ya kulitafuta. Kama Mungu atatujalia tutafanikiwa hilo jambo letu kesho, basi tutarudi nyumbani. Ila kikubwa cha msingi, naombeni tuzingatie kile ambacho tulikuwa tumeambiwa, yale mambo ajabu ajabu. Najua kuna wengine humu sigara mnavuta, bangi mnavuta, na najua kuna watu wana mahusiano humu. Kwa hiyo naombeni jamani, tujitahidi kujizuia kwenye hayo mambo. Sawa sawa. Wakina dada, najua nyinyi mmebeba vioo. Tuko pamoja? Ila naombeni mjitahidi msivitumie. Sawa? Viacheni kwenye mabegi yenu, msivitumie. Nadhani tumeelewana eh? Basi sawa.
Shazi, vipi? Nini?
Wewe vipi hapo?
Mbona kama hivyo?
Nimeota mwenzenu.
Hivi kwanza nilizungumza nini kuhusu watoto wa kike kulala hapa?
Lakini mwenzako nimeota ndoto mbaya.
Ninazungumza, nilisema wanawake mkalale wapi?
Huyo ni malaya, ana chochote huyo.
Mshamu. We. Kausha.
Haya, ni ndoto gani ambayo inakufanya sisi tushtue kiasi hicho?
Nimeota nakimbizwa, lakini juu ya kukimbia ghafla nikakuta damu imenidondokea. Naangalia juu najikuta ni mimi mwenyewe ndo nayetoka ile damu.
Shazi, nanisikiliza. Hiyo ndoto tunaomba tulale kwa sababu bado hakuja kucha vizuri.
Lakini mimi bado naogopa.
Usiogope bwana, mimi si nipo.
Sikiliza, sawa. Ndoto ni ndoto tu. Unanielewa? Ndoto ni ndoto, sio sababu ya kufanya tushtue hivyo.
Kwa hiyo unajikuta nani hapo baada ya kujiona?
Alafu sikizeni, sawa? Kumesha kucha sasa hivi. Tujiandae tuendelee na ratiba zingine. Tumeelewana?
Sawa.
Kumesha kucha sasa hivi.
Nana, mbona upo peke yako?
Niko hapa, nimechoka kweli. Nimetafuta ile white flower alafu sijaliona la nini. Sasa mama nijipumzikie zangu.
Vipi? Tuwe tukajumuika pamoja.
Yeah.
Dawa. Kuna shida, si nikwambie? Nina shida.
Yeah.
Nilikuwa nahitaji kioo nijiangalie. Maana nilipotoka nimejinyoa ila sijiangalia.
Ina maana umesahau au?
Kusahau nini?
Mwenyekiti alisemaje kuhusu kioo?
Hapana.
Hizo tu ni imani za kipumbavu, ni imani za kijinga. Wajinga ndio wenye kuamini ushirikina, ila mjanja hawezi kuamini ushirikina hata mara moja. Nana, alafu kingine aliwazalo mjinga ndio linamtokea. Unataka wewe kutokea maafa? Sasa nipe kioo bwana, jiangalie. Sawa.
Haya, kama umeamua.
Samboy au?
Ile. Kuna kitu nataka nikwambie. Nahisi kwamba kina tija kwa sababu hii ni zaidi ya white flower ambayo tunaitafuta. Isiishie tu kwenye white flower. Furaha yetu nayo pia inahitaji nafasi yake. Tena nafasi kubwa kuliko hata hii white flower ambayo tunayoitafuta. Na imani kwamba unatambua uwezekano wa mimi na wewe kuonana kule chuo ni ngumu sana yani. Na si chuo kwako mwenyewe ni geti kali. Lakini makubaliano yetu mpaka pale tutakapomaliza chuo tutakutana na tutaweza kumalizana. Umwisi unajua toka tuanze mapenzi mimi na wewe sijawahi kuenjoy yani penzi lako. Si unajua? Kwa hiyo mimi nimeona hii ni sehemu sahihi ya sisi kuweza kufanya kile ambacho hatukuwahi kufanya kwenye mapenzi yetu.
Tunaweza tukafanya, lakini mbona tunakosea masharti ya yule mwenyekiti?
Kwa hiyo maelekezo ya mwenyekiti yana thamani kuliko mapenzi yetu, si ndio? Yaani wewe na akili zako timamu na elimu ambayo uliokuwepo nayo. Mimi naamini kwamba education ina take place popote pale. Education is an endless change of behavior whereby people acquire knowledge, skills and value in order to mastering the environment. Sasa wewe kipi ambacho unataka kukimaster hapo kutokana na elimu ambayo uliokuwepo nayo? Unamsikiliza mwenyekiti loko tu yule mwenye mambo yake amemshinda. Yule ni masuala ya kiwivu yale anayosema, au masuala ni updated, ameshapitwa na wakati. Au masuala kwa anafuatisha wazee wa zamani huko, sio sisi. Sasa hivi nibaki kusoma tu kwenye vitabu basi. Mapenzi yetu yana thamani kuliko kinywa kichafu cha yule nani mwenyekiti wako ambaye unamzungumzia hapo. Wewe vipi bwana? Acha kuwa mnyonge bwana kwenye hili bwana. Au tuna kuna haja hapa kwamba yaani hili jambo lije kuharibu mahusiano yetu?
Hapana.
Aliingia akilini mama. Yesu umenielewa sijui. Kwa hiyo unasemaje kuhusiana na hili?
Sawa.
Umekubali? Mapenzi yetu ni bora yani kuliko hata maneno ya mwenyekiti wala mpuzi yeyote, hakuna kuyaingilia. Na hakuna chochote ambacho kinaweza kujitokeza. Tuwe na uhuru bwana. Au unasemaje? Sasa mambo si ndo haya.
Ndami.
Nah.
Nini unafanya?
Uoni au?
Kindami, naona unajisahau. Badala ya kutafuta white flower, unaona bora msherehekee mapenzi yenu, sio?
Kwa nini ambacho ninachokitafuta hapa ni nini? Black flower au? Wewe unaona mimi natafuta nini hapa? Brother, sikia nikuelekeze kitu kimoja bwana. Isipokufaa akili yako ujinga utakuadhibu, sawa? Alafu sio bwana unakuta watu tu hapa wamekaa na nini, yani unakuja tu macho juu juu kama tengelele vipi? Jiheshimu bwana.
Kindami, unatambua wazi kuwa kuna masharti yaliyowekwa ndani ya msitu huu. Naona unajisahau. Unavunja masharti, si ndio?
Yaani unaona kwamba mwenyekiti wako yule ni bora kuliko ni kile ninachokifanya mimi hapa. Unajua thamani ya mapenzi yetu ambako kuja kutuambia sijui nini, sijui nini unachokifanya, unachokifanya white flower, white flower, white flower kitu gani rafiki yangu?
Maana kulitafuta na maana.
Mimi nimechoka, turudi kambini.
Usichoke, tambua hii ndo kazi. Natambua tunachokitafuta huku sio kitu cha mchezo mchezo. Fanya haraka tuondoke basi.
Nimechoka.
Loveness, twende bwana.
Mimi nimekwambia nimechoka, turudi kambini. Kambini.
Fanya tuondoke. Tambua kitu kilichoketa huku ni hela. Endapo tutaipata hiyo white flower, tutakuwa matajiri. Alafu unajua kumsituni hatujakuja kucheza. Fanya tuondoke basi.
Kama lile ua tulikuwa tunalitafuta lingekuwepo katika huu msitu, sasa hivi tungekuwa tushalipata.
Wewe mpata nini? Nana. Nana, subiri bwana, subiri, subiri. Nana. Vipi?
Twende kambini. Kwani kuna nini?
Tulia kwanza, tulia. Tulia bwana.
Kambini kumefanyaje bwana? Kambini kuna nini?
Twende kambini nitaambia.
Wenzetu.
Nana, bila shaka hii ni damu. Na hii damu umeitolea wapi? Tuambie hii damu umeitolea wapi?
Jamani, turudini nyumbani. Hii sehemu sio salama.
Tariki. Nilikwambia nini? Nilikwambia hii sehemu sio salama.
Nana,
Umetolea wapi?
tulia kwanza. Tulia basi, tulia. Tuliza pressure. Tulia. Nisikize. Nini tatizo? Imekuwaje?
Twendeni nyumbani, hii sehemu salama, sio salama kabisa. Naomba twendeni nyumbani.
Sawa, nisikilize sawa. Nyumbani tunaenda, ila nataka kujua imekuwaje, kwa nini una damu usoni?
Jamani, nieleweni basi, turudini nyumbani, hii sehemu sio salama, turudini.
Hivi unanielewa? Unajua ni nini ambacho tumekifuata huko au unaniambia tu tuende nyumbani? Unanielewa? Unaelewa lakini? Eh?
Nacho kiongea mnanielewa. Naomba turudini nyumbani, sio sehemu salama kabisa jamani, turudini nyumbani.
Nana, tunawezaje kurudi nyumbani? Ingalikuwa tulichokifuata tujakipata.
Kuna mmoja hayupo hapa.
Joka hayupo hapa.
Joka.
Jamani, naomba mnielewe. Joka amepotea mbele yangu, mbele yangu.
Unasemaje?
Naomba turudini nyumbani. Na kama mtaki nyewe kunirudisha, kama nyewe mtaki kurudi nyumbani, nirudisheni mimi.
Nisikilizeni sawa? Hakuna hata mmoja atakayeondoka hapa kama Joka hajapatikana. Nimesema nini? Hakuna hata mmoja atakayeondoka kama Joka hajapatikana. Sasa hivi utatuongoza mpaka huko ambako muona Joka anapotelea. Tunaenda kumtafuta Joka. Unanielewa Nana?
Tariki, koma tena ukome kama ulivyokoma za mama yako. Haukunifuata haya nyumbani, umesikia? Aliyenifuata huyu. Nilikuwa sijui kabisa kuhusu hiyo project. Ulinifuata na ulinilazimisha. Nilikataa kabisa. Sasa wewe umenileta kwenye kifo. Ulitaka mimi nije kufa huko eh?
Nana, hivi umechanganyikiwa?
Nimechanganyikiwa.
Tunawezaje kurudi nyumbani ikiwa mmoja kati yetu hayupo na amepotea kwa mazingira ambayo hayaeleweki? Jamani.
Unasema nini wewe? Nina kichaa. Mimi na kichaa. Yaani naongea kuhusu uhai wangu. Nazungumzia uhai wangu, unaniambia mimi na kichaa. Nina kichaa eh?
Nana, target nini? Target tumpate mwenzetu ama target tumalizane?
Hivi una nini wewe?
Jamani.
Una nini? Naombeni mnisikilize, naongea kwa mara ya mwisho. Naongea kwa mara ya mwisho. Sasa hivi tunaondoka, tunaenda kumtafuta. Tuongoze njia, fanya haraka. Nimesema tuongoze njia.
Tuondoke.
Sikilizeni basi.
Nimesema tuondoke. Sitaki maelezo tena. Tuondoke. Twende tuonyeshe njia. Sasa hivi. Sasa hapa njia nyingine tunapita wapi? Joka! Joka! Jamani, naombeni tusikilizane kwanza, sawa? Maana naona tunatembea tu bila mafanikio. Sasa kitu kimoja cha msingi, naombeni tugawanyike. Maana huu msitu ni mkubwa. Tunaweza tukawa sisi tunapita hapa, kumbe mwenzetu kapita hapa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Kama tujampata basi tupate hata mwili wake. Nadhani tunaelewana.
Team leader, mimi haya maswala sitoweza kuendelea tena. Siwezi kumtafuta mtu mzima wakati mimi nahangaika porini kama hivi. Siwezi kupata tabu kama hiyo. Yaani mimi kuanzia sasa hivi na kuanzia muda huu sitoweza kuendelea tena. Siwezi kumtafuta mtu mzima kama hivi.
Na nyinyi watu wengine, hapa hakuna mtu mwingine yoyote kumsikiliza zaidi ya kiongozi. Mkijisikiliza nyinyi wenyewe mtapotea. Au Kindami unasemaje?
Is he right? All of you, is he right? Stephen Biko aliwahi kusema, the most potent weapon in the hand of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha iliyo bora zaidi miongoni mwa madhalimu ni akili ya yule ambaye anayedhulumiwa. Na imani kwenye hili, isipowafaa akili yenu ujinga utakuadhibu na utawaadhibu. What's going on? What's wrong with you? Team leader, watu wanazidi kupotea msituni afu tuendelee kubaki. Hivi naingia akilini hiki kitu kinaingia akilini kabisa yani.
Hem, tusikilizane, sawa? Nimesema tutamtafuta Joka. Kama amekufa tupate mwili wake. Sawa sawa? Nadhani tunaelewana kwenye hili. Sisi sote ni binadamu. Kama leo utakuwa na moyo wa kumwacha mwenzio aliyepotea porini, basi kumbuka kesho wewe utaachwa hivyo hivyo. Tunaelewana?
Mimi nimewaambia Joka amepotea mbele ya macho yangu. Joka ameuawa. Sasa tunapomwita anaweza kutuitika, lakini nieleweni basi. Mimi naogopa.
Na naomba nisikilize mama. Kama amekufa basi tupate hata mwili wake. Tuko pamoja? Tupate hata nini? Hata mwili wake. Leo hii tukisema sisi tuondoke hapa polini tumemkosa mwenzetu, litamkuta mwingine, naye tutasema tumwache. Litakuja kwa mwingine tena, tutamwacha pia. Hatuwezi tukaondoka. Tunaelewana? Naombeni tuwe tunapendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sawa sawa? Kama mwenzetu kapata tatizo, basi tumtafute tuhakikishe kama tujampata tupate mwili wake. Naombeni tutawanyike. Sawa sawa? Kila tutaingia njia tofauti tofauti. Baada ya masaa mawili naomba tuonane kambini. Baada ya masaa mawili tuonane kambini. Hata kama hatujampata, tutajua ni namna gani nyingine tufanye. Tuko pamoja?
Ndio.
Naombeni tutawanyike.
Mimi naogopa.
Twende, utafuatana na mimi. Twende tuondoke.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini? Nana. Twende unaongozana na mimi. Sasa subiri.
Mtetezi, hali ya umsitu imechenji na hatuna budi tuwe makini sana, na hadi sasa sijui nini kinachoendelea.
Kudubu, akili yangu inanituma hakuna hata mmoja atakayepona katika msitu huu. Sote tutakufa.
Mtetezi, sio wote watakaokufa. Watakufa wenye ahadi zao tu na waliomaliza muda wa kuishi. Kwani wewe hadi sasa hivi unafikiria nini?
Kudubui, tunapaswa kutumia kanuni ya dereva.
Mtetezi, unamaanisha nini?
Dereva yuko tayari kumuua mmoja na kusalimisha watu 100.
Upo sahihi kwa kiasi, ila kumbuka tulishaazimia kabla tujafika hapa. Hakuna mtu yoyote kurudi na kukubali turudi hali ya kuwa mwenzetu tumempoteza. Kuwa makini na kauli zako. Mimi sio kushawishika kihivyo. Kumbuka tulikubaliana tutaenda wote na tutarudi wote, na hatutokubali mmoja wetu kimkute jambo lolote, hata kama akikutwa na umauti. Tutaenda naye, tutarudi naye.
Kuna muda mwingine inapaswa kuvunja sheria kwa maslahi ya umma. Ndio maana nikakutolea mfano kati ya dereva na gari.
Mtetezi, bado hujanishawishi.
Team leader, tumezunguka sana, tumetafuta kote bila mafanikio. Da, tumechoka sana.
Yaani naomba tuvumilie. Sawa? Hakuna hata mmoja ambaye hajachoka. Hata mmoja, hata mimi unavyoniona hapa nimechoka. Ila tunajikaza. Sawa? Ehe, vipi?
Ah, fresh brother Tarek.
Nanyi?
Joka.
Hey guys.
Usiende. Yule sio Joka. Joka amekufa mbele ya macho yangu. Nimemuona mwenyewe na hizi damu zilizokuwa usoni sio za kwangu, ni za Joka. Joka amekatwa shingo.
Nana, siku hizi umechanganyikiwa akili sasa. Hivi wewe ulikopo wapi? Tumeacha kazi zetu ndani ya masaa 6 tunamtafuta Joka. Eh? Ulikopo wapi? Tunaacha hadi kutafuta white flower ndo kitu kilichotuleta hapa. Alafu wewe unaniambia nisimfuate Joka. Rafiki yangu Joka nisimfuate. Wewe umechanganyikiwa akili. Na Solo, ongea na jamaa yako vizuri. Alafu wewe Nana, kama umechanganyikiwa usije ukatuletea sisi uchawa wako. Na kama umevurugwa, vuruga wewe mwenyewe. Mimi sija kuvurugwa na mtoto wa kike hata siku moja. Sijui umenielewa.
Ndio malipo kusema mimi ukweli. Ndio malipo kusema mimi ukweli. Na Solo, ulinileta kwa sababu kuja kupigwa au ulinileta kwa sababu ya kifo changu? Sawa, kama ulileta kwa ajili mimi nije kudhulika, mimi naamua kwenda sehemu popote pale na usinitafute.
Nana,
Mwache aende. Alafu wewe na Solo ndio unamdekeza sana yule.
Mwache. Umoja wetu ni kwa yule ambaye anahitaji kushirikiana na sisi, sio yule ambaye anaamua kujiengua yeye vile anavyojisikia. Tuko polini, tunapambana imradi tutoke salama, tena tukiwa wote. Yeye anajitoa, yuko peke yake. Mwache.
Team leader, binadamu hujakamilika, lakini wanawake wana mapungufu zaidi. Kutokana na mazingira yanayoendelea hapa msituni, inaonyesha wazi hayuko sawa, ameathirika kisaikolojia. Kwa sio vyema kama tutamwacha aende peke yake, itakuwa dhambi ya wazi wazi kumwacha aondoke mwenyewe.
Mimi siwezi nikaendelea tena, nimechoka, nimechoka, siwezi nikaendelea jamani, siwezi nikaendelea kumtafuta, siwezi.
Nana.
Chokiona nimeanza kuona mimi, alafu wewe ndio umefuata. Sisi tunaelewana? Sasa sikia nikuelekeze kitu kimoja. This like a movie. Sasa hapa inabidi tufanye kama movie. Yaani wewe ucheze Cecilia Khan, mimi nitacheza kama Arnold Schwarzenegger kwenye movie ya Jini Predator.
Sasa naiona maiti kabisa live pale afu
This like a movie, you know? You are strong woman. You are powerful woman. The strongest man wants to sense alone. So what are you afraid here? Listen careful. Be careful in everything. In this forest, this jungle. Sasa haya maji umeshavulia, una budi kuyaoga. Inabidi tukaangalie kama ni mwanachuo mwenzetu au la. Si tunaelewana? Tangulia ba. Twende. Kiwezesha mnaweza nyinyi. Huyu sio mwanachuo mwenzetu. Huyu itakuwa ni mtoto wa baba. I say. Okay.
Yaani nimepuliza wewe mimi mpaka nimechoka.
Na ukipuliza kama hivyo sio kama nakusikia. Muda mwingine utakuwa unapiga makelele tu.
Hamna, pengine naweza akasikia kilingolingo.
Kama maji unanikanyaga bwana.
Umeona makwete? Yeah. Ile inaweza itakuwa madogo madogo yanajakomaa bado.
Hata kama kioma kwani analiwa yale.
Wa, mimi ngoja basi nikakojoe kwanza nisubiri.
Nenda basi chelewe.
Ah, yo.
Jua kali.
Wa, kaa hapo kivulini hapo. Ndio tupate kitu cha mwanangu. Mimi? Ndio wewe. Njoo chukue. Aka. Mimi sivuti kabisa mimi. Mimi hata sio mvutaji. Ndio. Wewe si mvutaji mzuri. Njoo upige paa. Siogope. Chukua.
Wekeni.
Wewe Oto. Yaani akili zako zikoje ndugu yangu? Unaenda baharini unaweka ndoano, lakini chambo hujaweka. Unategemea nini? Utapata samaki kweli hapo? Una akili wewe?
Karibu.
Sio karibu. Yaani wewe umeweka ndoano katika bahari, hujaweka chambo. Unategemea nini? Utapata samaki hapo?
Ah, yaani ndugu yangu umeona huu mti? Nilikuwa nataka niweke hapo chooni kwangu kama unavyopaona. Pabovu pale.
Na nilikuwa najiandaa hapa ili twende huko kwenye mitego.
Sawa. Sasa mdogo wangu nimemtuma tangia saa 6. Hadi sasa hivi sina taarifa naye. Hajarudi hadi sasa hivi. Sasa cha msingi hapa inawezekana kule kuna mnyama amesha nasa. Anashindana naye. Tondoke haraka sana tukamsaidia mdogo wangu. Tunamwachaje mwenyewe bwana?
Sawa, haina tabu, na huu ndio muda wenyewe kwenda kuangalia mitego yetu. Basi haina shida, ngoja basi mimi niweke panga hapa ndani.
Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo, na mwendo wenyewe ndo huu. Twende haraka bwana. Sio uwenge ndani, tunaenda wote.
Mjomba Extukizi, wewe si zombi we, unanifuata na mimi hata unionee huruma ndugu yangu. Mimi mwenzako naogopa.
Bei ya nyati. Bei ya nyati ni kubwa. Sasa kwenye mitego yetu yote mimi naona sasa hivi tu focus kwenye nyati. Umenielewa?
Ni kweli unachokisema, lakini sasa mimi binafsi sijawahi kutumia mitego ya kina nyani.
Sasa ndo nakwambia hivi, hivyo vitu ni vya kuelekezana na utaelewa tu. Nisikilize mimi wewe. Mimi uniamini?
Wewe unachosema ni sawa, lakini sasa tutaenda kuona kwenye mitego ambayo sisi tumetega.
Yaani wewe unielewi, nimekwambia nimechoka.
Hebu bwana twende bwana.
Mimi siwezi kwenda. Kwanza kitu nimebana na mkanda. Nataka ni
Mimi sio joka, ni nafsi iliyodhulumiwa na binadamu kama nyinyi.
Habari zenu kiujumla.
Safi.
See? That is miracle. That is a Wonderful in the world. Natumai nyinyi ni wanakijiji.
Ndio.
Okay. Na mlipotoka ni kijijini.
Bila shaka.
Sisi ni wanachuo. Lakini tumefika hapa ile usiku ya tatu. Tuna majanga makubwa sana. Na si majanga tu pekee, hata hivyo sisi tunatafuta njia kutokea kijijini na njia si hatuioni. Kwa hiyo imekuwa kama bahati iliyoje nyinyi kuwakuta hapa, mnaweza mkatuonesha njia tuweze kutokea kijijini.
Hapa tulipo si wenyewe tunamtafuta mdogo wetu. Tulienda kwenye mitego na hatujamuona. Tuna wasiwasi bado yupo kwenye msitu huu. Na ndio maana bado tunamtafuta. Hatuwezi kwenda popote au kuelekeza sehemu yoyote mpaka tumpate mdogo wetu.
Huo sio mwanachuo mwenzetu. Huyu itakuwa ni mtoto hapa hapa. Okay. Huyo mdogo wako unayemtafuta tayari ameshakuwa maiti. Naomba tuelewane kwenye hili. Tuoneshe njia ya kijijini ili siweze kwenda. Kama ni hii tupite basi sisi twende.
Subiri kwanza. Wewe mdogo wetu sisi unamfahamu? Na anafananiaje? Maana usije kukubali tu hapa kusema na mdogo wetu labda kamfananisha kama sio, unajuaje kama ndio yeye? Lazima kwanza sisi tufahamu kama kwa kweli ndio ndugu yetu. Ndio tutaonyesha njia kwenda kijijini.
Wewe mtu sio mbwa. Na ukubwa jalala. Na ukisikia ukubwa jalala na uchafu wenyewe ndio huu. Kama unasema mdogo wangu kafa, afu usichukulie kiwepesi wepesi kama hivyo. Wewe mtoto umejambwa eh? Tupeleke kwa huyo mtoto alokufa. Tukamuone ndio yeye au sio? Na huyu demu wako.
Alafu wewe unachokula ni nini? Msipende kula vitu ambavyo msivyovifahamu. Hivyo vingine ni sumu.
Ni chakula, ni matunda. Maana leo tuna siku ya tatu leo hatujakula chochote zaidi ya vitunda vitunda tu vidogo vidogo na nini. Hakuna chakula cha maana ambacho tulichokula. Na isitoshe kama tulivyoelekeza, alipo ndugu yenu sisi bwana tunapajua. Ukipita tu hapo njia, sio ukikunja hapo tayari umeshafika. Oya, tusicheleweshane kwenye hili. Tuelekezeni njia ili siweze kuondoka.
Sila. Ni wewe? Je, ni wewe?
Ni mimi.
Nyosha mikono yako.
Ni mimi Sila.
Je, ulikuwa wapi? Kipindi sisi tunakimbizana upolini, tunatafutana, yani matokeo mabaya kibao. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani ya msitu huu.
Mimi mwenyewe nakutafuteni nyie.
Wewe tena unatutafuta sisi?
Ndio.
Nikwambie kitu sasa. Yaani hapa tunapoongea, team leader kashapotea. Kimazingira ya ajabu kabisa. Loveness kapotea kwa mazingira ya kutatanisha zaidi. Yaani nimekutana na kitu ambacho sijawahi kukutana nacho hata siku hii, hata siku moja.
Hata hivyo Zai na Tunu wamekatwa kichwa mbele yangu huko nilipotoka.
Basi je, Hii sio sehemu salama tena ya kukaa. Kilichobaki sasa ni mtume roho yangu, sio mtume roho yetu. Yaani sio sehemu salama kabisa. Mimi nilikuwa naomba tuondoke. Je,
Kindami.
Kindami?
Yeah, si wewe?
Yes. It's me, Kindami. Who are you, by the way, to call me Kindami? This forest. You are witch doctor?
Mimi naitwa Sofia.
Sophia? I don't know you.
Sasa natafuta ile mpenzi wako wa shule. Mimi najua sehemu alipo. Twende nikupeleke.
For a long time, I don't see anyone in this forest, you know? Ashley, she's a beautiful girl. Even if the beautiful is not yet born, I think she's born. My wife to be wife material, you know? Ashley disappear the front of my eyes. Ashley, where is she?
Ashley hajakufa, yupo. Twende nikupeleke sehemu alipo.
My God. Mwana we kuwakala kuminyo lindo ikatiki bega andopalagela bayene abala kunimbulaga na jinu ai nyai mwenga mwenga nyai mwenga kama ni vile na nyinu na ngombo kyake pakiogo nanengele konenga niulile kono ai mwatate mama omwe uyu mundu wene nenga nimtangike kwako kilanga kombo kulisa kono nenga we ai.
Kenny! Kenny! We Kenny! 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 We Kenny! Kenny we! Naso.
Shazia.
Wenzetu wako wapi?
Hata mimi sijui walipo.
Huu msitu ushakuwa mbaya kwetu. Tufanye tu turudi nyumbani.
Uko sahihi. Uko sahihi. Hata hivyo pia team leader tuko naye. Amechukuliwa na kiumbe cha ajabu sana ambaye amevaa kivuli cha joka.
Odi. Mjomba.
Mjomba. Ah, mjomba.
Asante.
Karibu.
Haya, shikamoo.
Marhaba, jambo. Habari za nyumbani? Umetoka salama huko? Ah, karibu. Hebu tusogee hapa.
Nimeona meseji usiku sana mjomba. Vipi, kuna tatizo?
Mjomba, mimi nimekuita. Nadhani meseji yangu uliona nilikutumia tangu jana saa 4 usiku. Mjomba, mimi nimelala usiku nimeota ndoto mbaya sana. Yaani mbaya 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 sana mjomba. Mjomba, mimi nimelala usiku nimeota ndoto mimi naondoka.
Unaondoka? Unaenda wapi?
Mjomba, nimelala usiku mimi nimeota mimi nakufa. Na hii hali mjomba huwa inatujulia sisi katika familia yetu.
Ina maana mjomba wangu nataka kukupoteza?
Hizi ndoto huwa zinajirudia sana katika familia yetu. Marehemu mama yako amefariki kwa ndoto hii. Marehemu baba yangu ambaye baba yetu na mama yako alifariki kwa ndoto hii.
Ina maana mjomba, katika familia yetu tunakufa kwa kupitia ndoto?
Hii ndio kawaida, ndio mila ambayo tulikuwa desturi pamoja na wazazi wetu. Wenzetu wametangulia kwa jina la sisi, na mila leo imejirudia kwa ndoto kama hii. Mjomba, mimi naondoka. Ila mjomba, mimi kabla sijaenda nimekuita. Na usia nataka nikwambie mjomba. Mjomba, yeye mimi nimekulea, mama yako amefariki bado, amekuacha bado mdogo sana.
Ni mjomba, mimi siko tayari kukupoteza.
Mjomba, tutafanyaje sasa na hali ndio ishatokea? Hii hali kwa wote tutatokea, na ndio maana mjomba, mama yako alivyofariki alinikabidhi pete.
Pete?
Mjomba, hii hapa hii. Hii pete ni usia ambao alinigia na mama yako nikukabidhi. Huu ni kama ulinzi wa kwetu sisi. Hii pete imelinda mimi mpaka nafikia hatua kama hii. Na hii pete nakukabidhi mjomba. Hii pete ni ulinzi wa kwako. Hii pete ukivaa mjomba ni kinga ya mwili wako mjomba. Akikuzuru kitu chochote, sio majini, mashetani, watu wabaya, watu wenye usuda. Mjomba, usilie, ukilia hata mimi utaniliza. Mjomba ni mama na nina uchungu kama mama yako. Na kukabidhi pete mjomba. Hii pete mjomba itunze. Hii ni mboni ya jicho lako, jitunze kama jitunza mwenyewe.
Tufanye turudi nyumbani ili tugombolee nafsi zetu. Kwa sababu hakuna msiba kwenye kifo cha wengi. Tufanye tu tuondoke na Solo. Tuondoke. Mimi siwezi kukaa.
Kwa sasa hivi tuondoke.
Mtetezi, mkatano sushari. Siku zote humkuta shari kamili.
Kudubu. Kudubu. Unamaanisha nini?
Dereva, dereva, dereva. Dereva alikuwa sahihi sana.
Of course. Konda aliingilia mamlaka ya dereva na akashindwa kujua umuhimu wake, na akapelekea dereva kuua watu wengi sana kwa kosa la mtu mmoja tu, akiwa anavuka barabara pasina kuwa na tahadhari.
I'm so sorry. Nimekosea.
Siku moja waliota ndoto marafiki wawili kwa wakati tofauti tofauti.
kwa muda tofauti tofauti kwa siku moja. Walishukiwa na malaika, wakaambiwa wachague vitu viwili kati ya hekima na kujua. Lakini aliyochagua hekima akafaulu kwenye maisha yake, na yule ambaye alichagua kujua alifeli katika maisha yake. Kududu, punguza ujuaji.